Ni mwaka wa 5 huko mikononi mwangu.
Mwaka wa 5 kweli baba.
Mwaka wa 5 yuko mkononi mwangu na alikuja amefungwa kweli kweli.
Yes.
Nimefanya kazi kubwa actually ya kumkomboa, mnipigie makofi.
Amen.
Hakuwa kama hivi mnavyomuona.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakuwa kama hivi mnavyomuona. Kwa amefungwa kweli. Tukiwa kwenye operation ya ardhi kwa mara ya kwanza jogoo aliwikaga saa ngapi?
Ilikuwa saa 6.
Saa 6 za usiku jogoo aliwika.
Yes.
Kumaanisha kwamba kuna mtu hatima yake inaachiliwa.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Tukiwa tumefanya operation ya ardhi na wote kwa pamoja tumeenda kuunganishwa na baraka za ardhi nyumbani.
Yes. Amen.
Akiwa naomba jogoo likawika saa 6 na hapo ndio hatima yake ilipoanza kuachiliwa.
Amen.
Na ameachiliwa na kuachiliwa yeye na watoto wake.
Yes.
Na mpaka sasa hivi leo nimemsimamisha hapa mbele, amejenga nyumba kwa mkono wangu.
Amen.
Hebu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea kwa mkono wangu?
Yaani mimi baba kuna miujiza mingi sana. Nikitaka kuelezea hapo labda ni masaa mawili. Mimi nilivyokuja hapa nilikuwa sio mimi. Kwanza nyumbani kwetu kuna mizimu, yani ile mizimu ya kutoa kafara za watu.
Ndio.
Babu yangu alikuwa ni mvuvi wa samaki.
Aha.
Sasa katika uvuvi wa samaki alikuwa anatoa tambiko la kuua watu. Yaani kafara zake alikuwa yeye anatoa watu, anaua watu ndio
Ndio apate avue samaki awe juu.
Avue samaki afu awe juu. Sasa hiyo hali imeendelea mpaka akawa babangu. Babangu naye akawa ni mvuvi. Babangu naye akachukua tabia ile ile
Ya kutoa kafara.
Ya baba ya kutoa kafara. Sasa baba yeye alikuwa anatoa watoto wake. Mama katuzaa watoto 12. Alijitahidi sana mama kuzaa.
Ndio.
Mtoto wa kwanza dada yetu kazaliwa mwaka 63.
Aha.
Mpaka sasa hivi hiyo dada utosi wake unapiga unafanya hivi.
Hapa juu ya kichwa. Kuna huyo ndio wa kwanza.
Huyo ndio wa kwanza.
Wewe ni wangapi kati ya 12?
Yaani mimi ni wa 4 kuzaliwa.
Kuna wakati nilikutabiria wakati ulikuwa unakaa hapa. Na nilimwona ndugu yako, sijui nilitabiri nini, lakini baadaye ulikuja kuniambia Kwamba yuko wapi, alikuwa South Africa.
Huyo wa mwisho. Yuko South Africa.
Nilimtaja hadi na jina.
Ndio baba.
Alikuwa anaitwa nani?
Baraka.
Yupo.
Yupo mpaka sasa hivi yuko South Africa.
Lakini uliniambia kuna alipata ajali au kitu kama hicho nini?
Alipata ajali lakini
baada ya kumtabiria niliona hii ajali.
Ndio baba.
Kwa hiyo tulivyoomba ile iliisha.
Imekata kabisa, naendelea vizuri.
Mpigieni Mungu makofi.
Amen.
Sasa niambie nini ambacho kimetokea kwa haraka?
Yaani kilichotokea kwa haraka, yani baada tu mwanangu Richard kufunguliwa.
Aha.
Sana sana mimi nimefunguliwa kwa kutoa sadaka.
Ndio.
Mwanangu ile mizimu ya babu na babangu ilimvaa.
Ilimvaa mtoto wako.
Ilimvaa mtoto wangu.
Ambaye ni Richard, ndio mtoto wa kwanza.
Ni Richard. Richard amenitesa sana sana sana. Ndio alinifanya hapo mimi nikafika hapa madhabahuni.
Ndio.
Nikaanza kuja hapa madhabahuni na kuanza kumtafuta babangu wa kiroho. Nashukuru Mungu wa babangu Joshua Makondeko alinipokea akaanza kushughulika na matatizo ya Richard. Ndugu zanguni, yani Richard nimekaa hapa karibia miaka yote hiyo nikihangaika na Richard. Nimetoa sadaka si mara moja, si mara mbili, wala si mara tatu, wala si mara nne.
Na umevunja madhabahu sio mara moja.
Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Yani nimevunja madhabahu yani ni mara nyingi.
Richard alikuwa anakufanyeje?
Yani Richard alipofika na form 6 akaanza kubadilika kama vile mtu ambaye kapata ukichaa. Sasa nikajiuliza huyu mtoto vipi? Yuko chuoni kuna tatizo gani? Akaanza kuwa yani anachanganyikiwa changanyikiwa tu. Alipomaliza form nani chuo, akasoma hana degree zake 2. Alivyorudi nyumbani ndio hali ikawa mbaya. Akawa anafanya vurugu vurugu, yani mpaka anapigana na mimi. Yani ni vita, ni vita. Sema mama natamani nikuue.
Huyo mtoto anampigana na mama yake. Anamtukana kila aina ya matusi.
Yes.
Anamshikia mamake kisu na silaha.
Oh.
Sema mimi nakuwasikia.
Amen.
Anakuambia anatamani akuue.
Anasema mama, yani natamani nikuue au labda nikuwekee sumu. Yani ile hali ilizidi mpaka nikampeleka serikalini, nikampeleka polisi, akafungwa Segerea muda wa miezi 6. Alivyorudi hali ikawa mbaya vile vile.
Zaidi ya ile ya kwanza.
Ndio nikaamua sasa kuja hapa madhabahu. Niliyosikia baba kwenye redio akisema kuna nabii muuaji. Nikasema nitakwenda hapo hapo.
Yes.
Ndio nikafunga safari nikaja hapa. Siku ya kuja hapa mimi sikuja, alikuja mdogo wangu. Akakutana na wewe ukamtabiria. Akasema yani nyinyi tatizo liko kwa baba yenu. Baba yenu kawamaliza kawatoa kafara. Basi ukamwambia sadaka, akaniambia dada atakiwa sadaka. Tukaanza kutoa sadaka.
Tukaanza kutoa sadaka za kuvunja madhabahu. Kwa hiyo nimeendelea na Richard, vita ni vita, ananitukana, wakati mwingine ninaumia, nafika kwa baba, baba ninalia. Ndio baba mwanangu, baba namshukuru baba, anasema omba rehema kwa mwanao, usitamke neno lolote baya kutoka kwa mwanao, maanake huyu ni mtoto wako. Ukitamka neno baya utazidi kumharibu mtoto. Kwa kweli namshukuru Mungu wa babangu, baba umenipenda, baba umenisaidia juu ya mwanangu. Baba namshukuru Mungu, yani Richard katulia. Richard anaongea na mimi, Richard anapanga mipango na mimi, Richard anafuatilia maendeleo au miradi ambayo niliyoiweka mimi.
Ndio.
Richard anakuwa mshauri katika familia yetu.
Sasa hivi amerudi anashauri.
Yaani anashauri. Anashauri baba tena vizuri, anasema mama tukae tuangalie maisha. Anapanga maendeleo na mimi.
Ndio.
Yaani kama juzi mwezi ulio nani katikati hapa alienda Vigwaza ambapo nilinunua shamba. Akasema mama, masuala ya shamba niachie mimi. Nitakuwa naenda kule kuangalia, naangalia watu kule wanafanya vipi kule nani kule shamba. Kila kitu Richard anakifanya yeye. Akitaka kwenda nyumbani anasema mama kaa. Mimi mwenyewe naenda wapi? Naenda nyumbani. Kwa hiyo Richard baba amekuwa ni mtu wa kukaa na mimi.
Sasa hivi anakuambia mama nakupenda.
Amen.
Ananipenda baba, kaninunulia TV kubwa.
Piga kelele, sema nabii wangu ndiye faida yangu.
Nabii wangu ndiye faida yangu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kakununulia TV kubwa.
Kaninunulia baba TV kubwa. Yaani namshukuru Mungu.
Na hapo nyuma ulikuja ukaniambia kwa mara ya kwanza Richard alikuta mtu anamuonea mamake, akauza akanunua kesi, si ndio?
Yaani kwa mara ya kwanza baada ya kuvunja hii madhabahu kutoa hii sadaka kubwa, Richard alibadilika.
Akawaambia
Akanunua ugomvi. Akasema nani ameambia kumpiga mamangu? Nani aliambia kumtukana mamangu? Mimi bado niko hai, mamangu hawezi kuteswa.
Mimi naomba watoto wako wakutetee.
Lakini kipindi cha nyuma alikuwa anashangilia hata kama mtu akinitukana anasema natamani sijui niliue, sijui nitoke duniani.
Yani.
Baba sina cha kukupa.
Yes.
Baba ulikuja nyumbani kwangu usiku umevaa mavazi meupe. Ukaniambia, kanita Rebecca, nikaitika abe. Ukaja umevaa mavazi meupe. Alafu umeshika hivi fimbo. Ukasema baba mwanangu nimekuja kwa niaba ya Richard.
Yes.
Richard nitamtengeneza mimi mwenyewe.
Nilikuja nyumbani.
Ulikuja nyumbani usiku.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Ukasema nimekuja kwa niaba ya Richard. Kuanzia siku hiyo baba Richard katulia mpaka leo alio.
Nimekuja nimebeba fimbo.
Umebeba fimbo.
Nikasema nitamtengeneza. Nataka yule mwanaume mlevi nimtengeneze leo.
Nitamtengeneza Richard.
Amen.
Kama anakutesa nitakuja na upanga.
Amen.
Kwa hiyo Richard ametengenezwa, amekuwa mtu mzuri.
Yaani ninapokuambia baba kila kitu anakifanya yeye Richard.
Basi baada ya Richard sasa kukombolewa, nini kimetokea cha pili?
Baada ya Richard kukombolewa baba nilikuwa nimekaa hapo. Ukaniambia mwanangu naona pesa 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 pesa. Alafu ngoja baba nikwambie, mimi nimekaa hapa madhabahuni miaka miwili, nilikuwa sijapata hata unabii hata siku moja. Ulivyoanza kufunguka unabii wangu, Miaka miwili nikaa hapo.
Miaka mingapi?
Sijapata unabii wote.
Sikukutabiria. Nilipoanza kufunguka,
Ulianza kufunguka baba ukaniambia mwanangu naona pesa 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 pesa. Wakati baba anasema naona pesa, mimi sina pesa. Mwanangu naona pesa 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 pesa. Nikakaa tena. Wiki ya pili nimekaa hapo. Mwanangu ninakuinua na kupandisha ngazi mpaka ngazi ya 10. Ukanitembeza hapa hivi mpaka pale juu. Nimekuinua mwanangu. Baba nilipata pesa kwa biashara yangu ile ile. Ambayo nilikwambia baba nataka nibadilishe biashara, nataka nifanye biashara ya choo na maji. Jamani usidharau biashara ndogo, inalipa.
Amen.
Kama ukifuata kanuni za baba, biashara yoyote ile Baba, inalipa.
Amen. Inalipa. Amen.
Yaani baba nimenunua viwanja 6.
Yes.
Kuna watu wanaroga humo ndani.
Fire.
Umenunua viwanja vingapi?
Baba nimeshanunua viwanja 6.
Kama ungesimama uende ukanunua kiwanja.
I receive.
Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
Mama, umesema viwanja vingapi?
Nimenunua viwanja 6.
6.
Amen.
Na lile shamba la Vigwaza. Na ile nyumba ambayo nilijenga, ile nyumba nina uwezo wa kujenga tena nyumba 4 katika kiwanja hiki Moja.
Kimoja. Kuna watu unajua wanaroga huku.
Fire.
Mimi ni baba wa mabilionaires.
Amen.
Mimi nakuwasikia.
Amen.
Na mimi hii yote umenunua kwa mkono wangu.
Kwa mkono wako. Maana yake nini? Kwa niko maskini kabisa. Yaani mama wangu alivyokufa alikuwa hana kitu.
Chochote kile.
Kumbuka amekaa miaka miwili hajatabiriwa.
Yes.
Amen.
Miaka mingapi?
Miwili.
Miwili.
Na Biblia inasema Daudi alipoenda Rama,
Yes.
Yes.
alijua Rama ndiyo penye majibu yake.
Amen.
Amen.
Hakukimbia kutoka Rama.
Oh yes.
Amen.
Tatizo lako wewe unakimbia.
Yes.
Wewe unakimbia, wewe unayumba yumba sana. Kaa kwenye mguu wa nabii wako nikuvushe.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Haya, baada ya kununua viwanja 6, sasa tuambie habari za nyumba.
Baba, nimejenga nyumba. Mwezi mmoja tu nikajenga nyumba.
Ndani ya mwezi mmoja.
Maanake nilikwambia baba naomba kidogo, niko huko kwenye niko site. Akaniambia haya mwanangu, nani malizia tu.
Ninakubariki.
Nimejenga nyumba muda mwezi mmoja. Yaani milango ya pesa ilifunguka nikapata pesa pesa pesa
Yes.
Kama baba alivyotamka.
Hey.
Kama vile
Kama ungeshangilia niachilie pesa.
Yes. I receive.
Amen.
Hey!
Hey.
Piga kelele, sema pesa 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 pesa.
Pesa, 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 pesa.
Pesa, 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 pesa.
Umejenga nyumba, sio kinyumba, nyumba.
Yaani baba, nimejenga nyumba ya kifahari ya mtoto wa Nabii Makondeko.
Amen.
Yaani katika ule mtaa, yaani mimi ndio nyumba yangu ya kwanza.
Amen.
Mimi nakuombea Mungu akupe ushuhuda.
Aha, I receive.
Amen.
Piga kelele, sema sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Umejenga nyumba mtaa mzima, nyumba yako ni nzuri zaidi ya wengine.
Yaani baba, nyumba ile ya msauzi, kila kitu kizuri. Ukitaka kuingia chumbani kwangu kuna ngazi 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 ngazi. Ile nyumba nimeijenga hata Richard alikuwa hajui.
Hata Richard huyu mtoto wa kwanza.
Alikuwa hajui.
Yes.
Aliyekuwa anajua ni nani? Nani ana jina lake?
Yule Samueli.
Samueli.
Naona. Sasa Richard siku moja akaenda kule nyumbani kwangu kule. Alipofika kule akaipiga picha, akapiga picha, akapiga picha. Sasa niko hapa kota hapa. Wapangaji wangu niambia, mtoto wa Makondeko ongera. Ongera sana mtoto wa Makondeko. Sasa mimi naambia ongera ya nini? Ongera sana. Yaani wewe mtoto wa Makondeko, nyinyi watoto wa Makondeko mnafanya vitu vikubwa alafu mna siri. Ndugu zangu, vitu vingine ni siri. Usitake kueleza watu ovyo ovyo.
Amen.
Umejenga nyumba.
Nimejenga nyumba na namshukuru Mungu nimejenga nyumba. Richard akaipiga picha, akapeleka nani hao wapangaji wa kukota huko.
Kule Ilala.
Richard anasema mama kajenga nyumba. Yaani mama kajenga nyumba ya kifahari kama vile mwanaume. Yaani mama kapata wapi hizi pesa?
Na yeye nani alimwambia?
Alienda mwenyewe kule kutembea tembea tu huko huko.
Alijua kiwanja. Alipoenda akakuta nyumba.
Akakuta bonge la nyumba.
Yes.
Amen. Na yangu ndo faida yangu.
Akasema mama amejenga bonge la nyumba.
Amen.
Akasema mama akajenga bonge la nyumba, jamani angalieni, angalieni nyumba hii hapa. Sasa wale wapangaji wakasema, akaonyesha wale wapangaji wangu. Yaani wewe mtoto wa mkono, unaelewa Makondeko wewe, umejenga nyumba hata sisi hatujui. Yaani wewe bwana, yaani wewe una mambo ya siri. Hata nyumba kubwa hivi namna hii kama vile ya mwanaume. Nikasema mbona haya ni madogo? Niambia subirini.
Subirini.
Niko kwa baba.
Amen.
Amen. Yuko kwa baba.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii nyumba ni nyumba yenye ushuhuda.
Ni nyumba yenye ushuhuda baba. Mwezi ulioisha nikamchukua mdogo wangu. Nafikiri mnamfahamu hapa. Nikamwambia basi mdogo wangu twende tukatembee bwana. Unakaa tu hapa hapa kwa nini? Leo twende tukatembee. Akasema wapi? Nikasema Segerea basi leo twende tukatembee. Tukatembea paka pale Segerea tukashuka. Nikamwambia nenda pale nyumba ya kwanza ya pili. Ndio waga tunafika pale funguo, jirani yetu anafika pale funguo. Mwambie yule baba, nikampigia simu, upo? Akasema nipo. Nikamwambia basi mdogo wangu anakuja. Njoo mfunge nini? Mfungulie nyumba. Sasa mimi sikaenda kwenye nyumba. Mimi nilikaa pembeni. Akaenda mdogo wangu, akatembea yule baba akaingia. Akasema, unanipeleka wapi? Yule baba akamwambia, si nyumba ya dada yako hii. Akasema, yani dada jenga nyumba kama hii jamani.
Nyumba.
Nyumba.
Kuna watu wanaroga.
Oh, fire.
Fire.
Ni nyumba kubwa.
Amen.
Ananiambia dada uko Ilala unafanya nini? Njoo ukae kwenye nyumba. Nikasema mimi sina haraka. Huku Ilala ndio sehemu ya maokoto. Mimi huku naokota pesa huku.
Mwanangu amejenga nyumba kwa mkono wangu na amenunua viwanja 6.
Amen.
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 Jamani, viwanja vingapi?
6.
Sita.
Kama ungesema kwa sauti nizigawe kwako na wewe.
Amen. 6.
Sita.
Aliyesema kwa sauti ainue mikono juu, pokea viwanja vyako.
I receive.
Sita.
Viwanja vingapi?
Viwanja 6.
Sita.
6. Na wewe Mungu akutendee muujiza.
Amen.
Unamzungumzaje babako kwa sekunde moja? The Sniper One Flash Radi.
Yaani wewe.
Oma la jiji. Nimejaa tele kama pishi la mchele kutoka Kiela. Mtanipenda.
The sniper one.
Yeah.
Walioshangilia wapokea nyumba katika jina la
Flash
Nabii
Yesu.
I receive.
Makombora.
Yaani mimi baba, wewe mwenyewe unanijua kipindi miaka ya nyuma. Mimi baba sikuachi. Sikuachi kwa lolote lile. Sikuachi maana nataka mimi na mpango sasa nijenge nyumba ya ghorofa hizi
3.
Mtatu.
kama Mungu akinipa uhai.
Atakupa.
Na utajenga, na wakati unajenga nyumba ya ghorofa 3, huyu anaolewa sio muda mrefu.
Amen.
Amen.
Na ni bonge la mwanaume.
Amen.
Nilivyomuona, nimemwona mwanaume handsome kama mimi. Nani anasema mimi sio handsome na huyu? Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Kwa hiyo utajenga hiyo nyumba.
Amen.
Na utaendesha gari.
Amen. Amen.
Maana hata mdogo wangu alisema akapiga magoti akainua mikono juu. Akasema dada, umetutolea aibu.
Amen.
Umetutolea aibu. Maana mjue ile katika ukoo wangu, katika tumbo la mamangu, mimi ndio nimejenga nyumba.
Yes.
Ukiona nafanya ukombozi wa familia, nenda ukawe juu, nenda uwe mfano kwenye familia.
Amen.
Si Mungu awasaidie basi mkawe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Na familia wamebarikiwa.
Amen.
Nimekuinua katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe upokee nyumba yako.
Amen.
Sema amina, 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 amina.
Amen.